Ushauri sana na kwamba apunguze.
Sasa huo ni muundo ambao mimi ndio nitaka kuja kukueleza kwa nini nimesema hivyo.
Karibu kushiriki, karibu tujadili. Meza ya Busara.
Naam, mpenzi msikilizaji wa Wapo Radio FM, ninayo furaha kubwa sana kuweza kukaribisha tena siku nyingine, siku ya leo katika kipindi chetu cha Meza ya Busara, na hapa nazungumza na wasikilizaji wetu pamoja na watazamaji wetu wanaotufuatilia kupitia Shalom TV Online. Na leo utakumbuka kwamba ni siku ya Alhamisi ambapo mtumishi wa Mungu tunakuwa naye ndani ya studio zetu za Wapo Radio FM, Askofu Sylvester Gamanywa, mwangalizi mkuu wa Wapo Mission International. Tukizungumza mambo mengi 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 kidogo ya msingi hasa yanayohusiana na imani zetu. Na kumbuka wiki iliyopita tulikuwa na mada nzuri sana ambayo ilikuwa inahusiana na huduma za maono. Na tulipita maeneo mengi mbalimbali na wengi walionekana kuguswa sana na eneo hilo, na watu wengi wakawa na maswali, lakini nimshukuru sana askofu kwa jinsi ambavyo aliweza kutupeleka maeneo mengine ambayo tulikuwa hatujui kabisa, lakini hatimaye angalau mwanga ukapatikana. Unajua kuna masomo mengine hayahitajiki kuisha tu kwa haraka haraka, inabidi uingie ndani upekue kidogo ili uweze kupata. Lakini tunashukuru Mungu kwamba angalau kwa hicho tulichoweza kukipata kimetupa nafasi na fursa ya kuweza kupambanua pia mambo mengine. Siku ya leo tena kama ilivyo ada, mtumishi wa Mungu yuko ndani ya studio zetu za Wapo Radio FM. Na kama ilivyo ada leo tuna kitu kingine ni tata kidogo. Tutazungumzia majasusi wa imani, lakini kabla hatujafika huko basi kwanza nimkaribishe Askofu. Bwana asifiwe.
Amina.
Amina. Habari za huduma?
Tunamshukuru, tumeamka, bado tuko hai katika imani.
Amina. Tuko hai katika imani. Hilo ni la msingi. Sawa Askofu, leo tuko na msamiati huu inawezekana ni mgumu sana. Nilikuwa na tafakari pia nilipoona hii kuna majasusi, alafu majasusi hao ni wa imani. Ni msamiati tata kidogo. Labda karibu kwanza wakati unamsalimia msikilizaji, lakini nadhani tuingie moja kwa moja kwa sababu nadhani inabidi tu zege limiminwe kweli kweli kwenye eneo hili. Watu wengine hawajui, hata mimi sijui hii maana ya majasusi. Tukilitamka hili unaona jambo kubwa sana. Karibu sana Askofu.
Asante sana. Nashukuru kwa nafasi nyingine tena ya Meza ya Busara. Ni kweli inaonekana kichwa cha mada kina utata tu kwa sababu ya neno majasusi.
Na sasa hapo ndio kuna
Sasa ndio msamiati mwafaka. Nikieleza tafsiri ya misamiati nitazungumzia kwa sababu majasusi maanake ni wengi, lakini tukija katika umoja ni jasusi na ujasusi kwa maana ya utendaji wa jasusi.
Tendaji.
Sasa ili nisimchanganye mtazamaji wa Shalom TV online pamoja na anayesikiza kupitia hapo radio, nianze kuweka msingi wa kimaandiko ili maandiko yajisemee yenyewe, nisionekane kwamba sasa ninaisingizia Biblia kitu ambacho hakimo katika Biblia. Ukisoma katika Galatia sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 5 na nukuu, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kuupeleleza uhuru wetu tulionao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani, ambao hata saa moja hatukujitia chini yao, ili kwamba kweli ya Injili ikae pamoja nanyi. Mwisho wa kunukuu. Kwa maandiko haya kuna maneno yanayosema ndugu za uongo. Hilo la kwanza, ndugu za uongo. Alafu hao ndugu za uongo Walioingizwa kwa siri, walioingizwa kwa siri, na sio kwamba waliingizwa kwa siri tu, lakini pia nao waliingia kwa siri.
Oh.
Waliingizwa kwa siri, wakaingia kwa siri. Akina nani hao? Ndugu za uongo. Ili iweje? Kupeleleza uhuru wetu, kupeleleza uhuru wetu tulionao, sio katika vyama vya siasa, katika Kristo Yesu. Kupeleleza uhuru wetu tulionao katika Kristo Yesu, ili iweje? Watutie utumwani. Kwa hiyo kuna uhuru na kuna utumwa. Hawa ndugu za uongo wameingizwa kwa siri na wakaingia kwa siri kupeleleza uhuru wetu ili watutie utumwani. Hawa ndio majasusi wa imani. Sasa nielezee tafsiri ya misamiati. Sasa nafikiri sasa kibibilia tumeshapata picha kwamba majasusi ni ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, wakaingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu tulionao katika Yesu Kristo, ili watutie utumwani.
Sawa. Za uongo ya kwa siri. Naam.
Unaipata hii?
Nimeelewa vizuri
Sasa hayo ni maandiko matakatifu. Sasa neno jasusi kwa Kiswahili sanifu maana yake ni mtu anayefanya kazi ya upelelezi nje ya nchi yake kwa niaba ya nchi nyingine. Ndio maana ya jasusi. Jasusi ni mtu anayefanya kazi ya upelelezi nje ya nchi yake kwa niaba ya nchi nyingine. Tunaweza kusema kwamba Tanzania wako majasusi wa nchi nyingine wanaofanya upelelezi ndani ya nchi na kupeleka taarifa nje ya nchi.
ya nchi. Na wakati huo wao ni Watanzania.
Wengine wa Tanzania,
Okay.
wengine wanaaminika kuwa ni Watanzania.
Okay. Yeah.
Sasa huo ni mfano tu mdogo natoa.
Yeah, nadhani huu mfano ndio hasa unaotupeleka sasa kwenye ile maana halisi kabisa.
Tusiende kwenye siasa. Sasa tukija kwenye jasusi wa imani, maana sasa huo ni jasusi
Ya, kwa maana ya neno jasusi.
kwa maana neno jasusi.
Sawa.
Sasa jasusi wa imani ni mtu anayefanya kazi ya upelelezi wa kiimani nje ya imani yake mwenyewe, na anafanya hivyo kwa niaba ya imani nyingine.
Nje ya imani yake yeye mwenyewe.
Yaani anaipeleleza imani ambayo sio ya kwake.
Yeye anakuwa na imani gani sio ya kwake? Sawa.
Umenielewa? Yaani anayo imani yake. Sasa anafanya kazi ya upelelezi kuipeleleza imani nyingine
Imani nyingine.
kwa niaba au kwa maslahi ya imani yake.
Okay. Okay.
Na wenye imani yake wanaweza kuwa wamemtuma kwenda kuipeleleza imani nyingine ili atoe taarifa juu ya imani hiyo kwa watu wa imani yake, ambayo sio upelelezi wa nia njema. Umeelewa hapo? Kwa hiyo hiyo najaribu kukupa picha
Labda hapo askofu, hebu tukae kidogo. Nataka napata swali. Kwa mfano, mimi imani A na mimi ndio jasusi.
Sawa.
Kuna imani B na kuna imani C. Kwa mfano, inawezekana kwamba mimi imani A nafanya ujasusi kwenye imani B ili nimpe taarifa imani C.
Sawa. Sawa. A. Hapana, imani A.
Imani A.
Ila unaweza ukatumwa hata na imani C.
Kwa sababu wewe ni jasusi.
Haya bwana.
Sasa kwa maelezo mengine, jasusi wa imani ni mtu ambaye si wa imani halisi husika.
Yes. Hapo sasa niko hapa napataka hapo.
Lakini amejiingiza kwa siri ili kuipeleleza imani husika. Kwa asili yeye si wa imani husika, lakini amejiingiza kwa siri katika imani hiyo ili kuipeleleza. Na baada ya kuipeleleza anajaribu mbinu za kuihujumu hiyo imani. Na hapo tunapozungumzia sasa, labda nikulete kwa karibu zaidi kwa mujibu wa mada hii, tunapoona wimbi la vitendo vya huduma za kidini zenye mafunuo yenye utata, ujue ni mojawapo ya mikakati ya majasusi wa imani. Naomba kuwasilisha kwenye swali lako la kwanza la maana ya majasusi wa imani.
Yeah, Askofu, leo umetupeleka kwingine. Sasa labda ini tuende, nadhani pia na wasikilizaji wetu wamekaa vizuri kabisa, wakinukuu pia, anaandika na nukuu hivi vipengele ambavyo unavitaja. Lakini pia baadaye naye nadhani anaweza akawa maswali na akawa na maswali nje ya haya tulionayo sisi hapa studio, na atapiga simu yake kupitia 0677 08 44 42. Lakini pia tusiwaache wenzetu ambao wako Shalom TV online kwamba na wenyewe maswali yao tutakuwa tunawakaribisha ili kusudi tuweze kwenda nao. Askofu, hiki ulichokizungumza, kwa vyovyote vile kunakuwa na chimbuko, na labda sasa utuende hatua nyingine utusaidie nini chimbuko la majasusi wa imani?
Viko vyanzo katika utafiti wangu. Viko vyanzo vikuu vitatu kwa manufaa ya msikilizaji na mtazamaji. Na nitavieleza kwa umakini ili nieleweke, kwa sababu niko kwenye eneo maalum ambalo ninapolizungumzia silizungumzii kimajungu, nalizungumzia kiutafiti na nina data za kutosha kutoa elimu katika eneo hili. Yaani kama vile walivyo kwa majasusi wa imani, na mimi ni mtafiti wa majasusi hao. Ni mtafiti wa kuwatambua majasusi hao wa imani kihistoria na kiutendaji mpaka hivi sasa. Kwa hiyo vyanzo vya majasusi wa imani viko vitatu, na hapa nazungumza kihistoria kwa sababu tunakwenda kwenye chimbuko. Ukisema chimbuko maana yake unazungumzia historia. Chanzo cha kwanza cha chimbuko la majasusi wa imani ni dini ya Kiyahudi ambayo ilikuwa na waongofu wa Kiyahudi. Miongoni mwa waongofu wa Kiyahudi walijitokeza ndugu za uongo ambao Wagalatia tumewasoma pale mwanzoni, waliojifanya nao kumwamini Yesu, lakini ukweli bado ni wafuasi wa Torati ya Musa. Kwa hiyo ikawa wao kazi yao, kwa sababu tayari wamekwisha kujisema na sisi tunamwamini Yesu, wakawa wanachunguza hawa wanaomwamini Yesu ambao ni Wayahudi wenzao, kwa sababu jua kwamba Ukristo ulianza katika dini ya Kiyahudi na ulicheza katika dini ya Kiyahudi katika ile miaka ya mwanzoni kabisa. Kwa hiyo na waamini wa kwanza ndio walikuwa ni Wayahudi peke yao. Watu ambao ni nje ya Uyahudi, mtu wa kwanza kuamini, ukiacha Wasamaria ambao walikuwa ni machotara wa Kiyahudi, wa kwanza mataifa alikuwa ni Kornelio na nyumba yake.
Baada ya hapo ndio Ukristo ukatoka nje ya dini ya Kiyahudi. Lakini kabla ya hapo tayari, baada ya dini ya Kiyahudi kuona tishio la hii, wanaiona kwamba hii ni imani mpya imeshika kasi, na Mafarisayo na Masadukayo wanapoteza wafuasi, na si wafuasi tu, lakini wanapoteza na mapato ambayo walikuwa wameyazoea kutoka kwa wafuasi wao. Kwa hiyo wakatengeneza ndugu za uongo, yani wakawaingiza watu katika kanisa la Kristo la kwanza, ili wajifanye kwamba na wao wameamini, lakini kwa sababu wako ndani wachunguze ile misingi wanayosimamia ya hiyo imani na namna ya kuihujumu hiyo imani kwa kuwaghilibu wale walio katika imani ile. Hicho ni chanzo cha kwanza cha majasusi wa imani. Kwa hiyo majasusi wa imani wa kwanza ni ndugu za uongo wa Kiyahudi waliotumwa katika kanisa la kwanza kulihujumu kanisa la kwanza au kuihujumu imani ndani ya kanisa la kwanza. Hicho ni chanzo cha kwanza. Chanzo cha pili cha majasusi wa imani ni katika kanisa la kwanza, mbali na upinzani wa Kiyahudi, ilipofika mahali ambapo Ukristo ukawa unahujumiwa kwa mateso, kwa sababu shetani alipoona anashindwa kuhujumu kutokea ndani, akaamua kutumia nguvu ya mateso kutokea nje, yani kuharasi Ukristo na kuupiga marufuku kwa kutumia dola ya Kirumi, mpaka ilipokuja kufika mwaka wa 300 ambapo alitokea mfalme mmoja wa Kirumi akaongoka, na alipoongoka akaukubali Ukristo kwa kisa ambacho kinajitegemea cha kihistoria. Lakini kupitia huyo mfalme wa dola ya Kirumi, baada ya kuona kwamba sasa amekubalika katika imani ile, akaingiza upagani uliovaa dini ya Ukristo, na wakaingia watu wakawa ni sehemu ya Wakristo, wakati kimsingi si Wakristo halisi. Kwa hiyo tuseme hawa majasusi walianzisha dini ya upagani wa Kikristo kinyume na misingi ya kanisa la kwanza au kanisa la karne ya kwanza. Ikazaliwa, ikaanzishwa dini naita ya upagani wa Kikristo, kwa sababu kilichofanyika ni kwamba upagani ukaingizwa katika misingi ya Ukristo wakati sio sehemu ya Ukristo. Yaani kama tungekuwa tunasema kwa Kiingereza, waka Christianize upagani, wakaufanya upagani uvae mwavuli wa Kikristo. Yaani imani zile zile za kipagani za ibada za sanamu na ibada za miungu mingine na nini na nini na nini zikavikwa mwavuli wa jina la Ukristo. Umenielewa hapo? Na waliofanya hivyo ni majasusi wa imani. Walifanya hivyo wakijua kwamba namna ya kuzima kabisa kabisa wimbi la kanisa la kwanza na imani katika Kristo ya kweli ni kutengeneza kitu bandia chenye kutumia jina hilo hilo na chenye kufanana fanana na Ukristo, lakini utendaji wake na misingi yake ya imani sio Ukristo halisi. Hiyo ikaupeleka Ukristo kwa wakati huo ukaingia gizani totoro. Na hiyo wanahistoria wanajua wote, wa madhehebu yote, wanatheolojia wote wanajua hiyo historia.
Kwa hiyo ni majasusi wa imani waliotempa na imani katika Kristo ikazalisha kitu bandia. Chanzo cha tatu cha majasusi wa imani, kwa sababu nimeanza na dini ya Kiyahudi, nimekuja na upagani ulivyoingia katika imani.
Pagani.
Sasa kuna chanzo cha tatu cha Upentekoste bandia.
Oh.
Upentekoste bandia. Upentekoste bandia dhidi ya Upentekoste asilia.
Okay.
Miaka ya 1906 kule Azusa, Marekani, Los Angeles, lilifumuka wimbi la uamsho wa Upentekoste, watu walipoanza kujazwa Roho Mtakatifu na kusema kwa lugha kama kanisa la kwanza. Umeitwa Upentekoste kwa sababu walikuwa wanamtafuta Roho Mtakatifu aliyeshuka kanisa la kwanza, wakawa wanasema kwa lugha nyingine na karama zikawa zinatenda kazi. Sasa ulifumuka huu Pentekoste kwa mara nyingine tena, na baada ya kufumuka katika miaka mitatu tu kuanzia miaka 1906 mpaka na 8 ulikuwa umeshasambaa katika sehemu kubwa ya ulimwengu wa wakati huo. Lakini wakati huo ukienea ukainuka Upentekoste bandia. Sasa toka wakati huo mpaka ninapozungumza hivi sasa, kila wimbi la uamsho lenye kutumia nguvu ya miujiza, lakini utendaji wake hautokani na karama za Roho Mtakatifu mwenyewe, na wafuasi wake hawabadiliki kitabia na kuonyesha tabia za uungu, basi ujue kwamba huo ni Upentekoste bandia ambao ulianzishwa na unaendelezwa na majasusi wa imani ambao wako kwenye mlango, kwenye wimbi hilo la Upentekoste asilia. Wanaonekana kama ni Wapentekoste kwa kutumia jina la Upentekoste, lakini ile imani kwa maana ya doctrine sio sahihi, na practice yake, yani jinsi wanavyotenda kazi vitendo vya kiibada sio vya Kipentekoste original au asilia.
Origin.
Sasa hivyo ni vyanzo nimevitaja, lakini
Labda hapa askofu, kabla hujatoka,
na
watu wengine wanapenda kwenda kwa mifano angalau ukajua hapa ndio hivi. Kwa mfano tunapozungumza Upentekoste original ambao unautaja wewe, ambao ulianza hiyo miaka ya 1906 nadhani mpaka 1908 hapo.
sawa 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 sawa,
Na ulikuja ukatokea Upentekoste mwingine ambao unausema ni bandia.
okay,
Sitaki kusema kwamba ni bandia. Okay, ukatokea Upentekoste mwingine ambao haufanyi sawa na ile original.
yakaibuka mawimbi mengine
Yes.
yanayovaa jina la Upentekoste au yenye kufanana na Upentekoste, lakini si Upentekoste asilia.
Upentekoste, sawa. Swali langu sasa liko hapa, manake hapa shida yetu ni kutaka kumsaidia mtu.
Sawa.
Manake hapa huku mpaka tutakapokuja kufikia ni kutaka kumsaidia huyu Mkristo. Kuna vitu vingine mtu anakwenda anaviona lakini hawezi kuvitambua. Kwa mfano mimi nilitamani utusaidie kwamba Upentekoste wa kwanza ulifanya 1 2 3 au uliamini katika hiki na hiki na hiki, lakini uliokuja ukatoa hiki ukaweka hiki. Yes.
Sasa huko nakwenda mbali sana, yaani nikienda huko nitakatisha.
Huko ndo sawa.
Acha nisogee taratibu ili twende na ili tuende pamoja, tutafika huko nakozungumzia.
Sogea. Sawa. Sawa, sawa.
Tutafika huko. Nilitaka nielezee kwa sababu niko kwenye chimbuko, kujibu swali lako la chimbuko. Sasa hilo chimbuko nimekuambia hivyo vyanzo vitatu, lakini vyanzo hivi vitatu lazima nivijengee ushahidi wa kimaandiko.
Yeah, sawa. Hivi vyanzo vitatu.
Hivi vyanzo vitatu, yaani katika ujumla wake nivijengee ushahidi wa kimaandiko, isije kaonekana kwamba ninatunga.
Sawa.
Kwa kusema hivyo tu peke yake kuna watakao nipiga mawe kwamba
Sema naye amelala huko akaamka tu akajitengenezea.
kwamba hivyo vyanzo vitatu umevitengeneza mwenyewe. Sasa nataka nieleze kwamba Yesu Kristo mwenyewe ndiye wa kwanza kutabiri kuwepo kwa majasusi wa imani. Kwa sababu tukijenga msingi katika neno itatusaidia kuja kwenye kuliona neno hilo linahusuje haya niliyoyataja. Ukisoma katika Mathayo sura ya 13 mistari 37 mpaka 40, ni nukuu. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Sasa haya ni maelezo ya Yesu Kristo akifafanua maana ya mfano aliyokuwa amewaambia wanafunzi wake. Aliwaambia wanafunzi mfano wa magugu. Akasema mpanzi alipanda mbegu njema, alafu watu walipolala adui akaja akapanda magugu. Na wale wafanyakazi walipokwenda shambani wakakuta kwamba kuna magugu. Haya magugu yanayotajwa hapa ni magugu yenye kufanana sana na ngano. Ni magugu lakini yenye kufanana sana na ngano.
Na ngano.
Ndio magugu hayo. Sasa wakamuuliza Yesu, nini maana ya huo mfano? Ndio maandiko haya ambayo nimeyasoma. Akawa na tafsiri huo mfano maana yake nini. Anazungumza mbegu njema, aliyepanda mbegu njema ni mwana wa Adamu, yani Yesu Kristo. Yesu Kristo alihubiri injili ya ufalme wa Mungu duniani. Na alipohubiri injili ya ufalme wa Mungu duniani, hiyo injili ya ufalme ikazalisha wana wa Mungu ambao wanaitwa wana wa ufalme. Kwa wana wa ufalme ni matokeo ya injili ya ufalme ambayo Yesu Kristo alikuja nayo duniani. Na akataja habari za magugu kwamba ni wana wa yule mwovu au wana wa Ibilisi. Ndio magugu. Kwa hiyo hawa magugu ni kizazi cha wana wa Ibilisi kilichojivalisha vazi bandia la waamini wa kweli, lakini kumbe ni ndugu za uongo, na mwasisi wake ni Ibilisi. Kwa hiyo hapa Yesu Kristo alikwisha kutoa unabii wa kuwepo kwa majasusi wa imani ambao watapandikizwa. Watu wengi wamekuwa wakitafsiri huu mfano kwamba ni magugu yamo kanisani. Lakini kimsingi magugu hayamo kanisani. Yesu alivyozungumza hapa, anazungumzia habari magugu yamo ulimwenguni. Yaani anasema konde ni ulimwengu. Umenielewa? Yaani dunia, konde ni ulimwengu. Yesu alihubiri injili ulimwenguni, sawa, kwa watu wote. Kikazaliwa kizazi ndani ya ulimwengu huo. Shetani naye akapanda magugu, yaani kwa kuzalisha kizazi kingine kinachofanana na imani aliyoihubiri Yesu Kristo, kikawa na wafuasi wanaoonekana kama wanamfuata Kristo, lakini ukweli ni kwamba ni mapandikizo yake, yani ni hawajawa na ushirika na huyo Yesu Kristo, lakini wako katika jamii. Unaona, wako katika jamii kama ilivyo sasa hivi kwamba tuko katika jamii, tuko katika jamii tofauti tofauti tunaopigania mwavuli huu wa dini ya Kristo. Ndicho alichokifanya Shetani. Hakupanda magugu kanisani, alipanda magugu ulimwenguni, kwa sababu kanisa nalo liko pia ulimwenguni kwenye jamii ile ile. Lengo ni kuleta confusion kwenye jamii, ishindwe kujua au kutofautisha kati ya wana wa Mungu kweli na wale ambao si wa Mungu, ili wasio wa Mungu wafuatwe badala ya kufuata wale ambao ni wa Mungu. Ni kutengeneza confusion. Lakini si hilo tu, katika Matendo ya Mitume, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Paulo akiwa Efeso, wakati anajiandaa kuondoka katika kanisa la Efeso, aliwaambia viongozi wa lile kanisa akisema katika Matendo sura 20 mstari wa 28 na mpaka 30, akasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi nalo lote ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Sasa hapa Paulo anaonyesha kinabii kwamba atakapoondoka Efeso watakuja mbwa mwitu wakali, wataingia kanisani na wakiwa wamevaa ngozi ya kondoo. Alafu akasema katika ninyi wenyewe watainuka watu. Anasema watainuka watu katika ninyi wenyewe, watainuka watu ndani yenu.
Yani ndani yenu nyinyi.
Sasa hao ndio wale ndugu za uongo waliojiingiza kwa siri kwenye kundi, wamebana, wanasubiri kwa sababu Paulo yupo, hawezi kusema. Lakini Paulo akisha kuondoka, Paulo anawaambia, anawaambia kwamba katika ninyi wenyewe msidhani kwamba wote mko safi. Wako ambao wana ajenda tofauti, na baada ya kuondoka kwangu hao nao wataibuka wakianza kusema tofauti na fundisho la imani ambalo nimewakabidhi au nimewaaminisha. Na mpaka hapo tunaona kwamba kumekwisha kuwepo na tahadhari. Kristo na Paulo. Paulo ni mtume wa mataifa. Kristo aliongea na Wayahudi, mitume wa Kiyahudi kwa kanisa la Kiyahudi. Paulo anaongea na mataifa kwa kanisa la mataifa, kitu kile kile, akiwatahadharisha kile ambacho Yesu alikwisha kutoa tahadhari toka mwanzo.
Akiwatahadharisha.
Kwa hiyo hawa majasusi wa imani, yani nataka kukielezea hapa, walitabiriwa kwamba watakuwepo, na pia walitabiriwa jinsi watakavyo hujumu, watakavyojaribu kuhujumu imani. Sasa lengo la msamiati huo majasusi wa imani ni kutaka kumpasha habari mtazamaji wa Shalom TV Online pamoja na msikilizaji wa Wapo Radio asichanganyikiwe na wimbi la utata wa imani zinazosambaa katika jamii na kuanza kulalamika na kusema ila kwa kuwaje jamani? Kwa sababu sasa kuna lawama na shutuma, inakuwa kuwaje watu wanafanya vituko hivi, inakuwa kuwaje? Ijulikane kwamba ilishatabiriwa na unabii unatimia wa kuwepo kwa majasusi wa imani. Hawa majasusi wa imani wanamwakilisha shetani ambaye bado yupo. Shetani hajatupwa jehanamu, ameachwa kwa muda, na kanisa la Kristo liko duniani kwa ajili ya kumletea Yesu Kristo wanaomwamini ili waandikishwe katika ufalme wa mbinguni, wawe wana wa ufalme. Na shetani anapambana na mpango huo kuhakikisha kwamba watu hawamwamini Yesu Kristo wakawa wana wa ufalme. Na amefanya hivyo kwa kuleta kitu bandia au vitu bandia. Yeye ni bingwa wa vitu bandia. Ni bingwa wa kuigiza vitu bandia ambavyo vinafanana na vitu halisi. Tunapozungumzia habari za noti bandia, maanake ni majasusi wa kifedha hao wanaotengeneza noti bandia na kuzisambaza katika jamii zionekane kama ni noti za kweli. Lakini si kwamba hizo noti bandia hazijulikani kwamba ni bandia, ni kwa wale wasiojua noti original zikoje, ndio ambao ukichukua noti bandia anaitumia kama noti halisi. Na ndivyo hata na mambo ya imani. Kuna watu kabisa ambao wanaamini wako sahihi kile wanachokiamini na wanakitetea, lakini hawana vigezo vya kuthibitisha ukweli wa hicho kitu wanachokitetea au wanachokiamini, kwa sababu wamepokea. Sasa umepokea kwa nani? Kama umepokea kwa jasusi wa imani, atakachokuongoza na kukuingizia atakisema kwamba hicho ndio kweli na huo ndio utendaji halisi. Na wewe kwa sababu hujui ile kweli, utaamini kwamba hiyo ndio kweli. Ndio utata unaoendelea mpaka hivi sasa. Kwa nini wapo hao majasusi wa imani? Wapo kwa sababu walitabiriwa kwamba watakuwepo na shetani yupo, lakini pia wapo kwa ajili ya kuifanya imani ya kweli ijulikane, kwa sababu kama hakuna vitu vinavyoleta utata, ile bidii ya kutafuta kujua kweli na yenyewe inakuwa haipo au inakuwa dhaifu. Kwa hiyo sidhani kwamba Mungu anafanya hivyo kwa kutia hasara kazi aliyoianzisha kupitia Yesu Kristo. Ipo hiyo kwa ajili ya watu wenye kutaka kabisa kumwamini Yesu Kristo kwa usahihi, basi wamtafute kumjua Yesu Kristo kwa usahihi, wakijua kumbe kuna vitu bandia vinavyotumia jina lake ambavyo sivyo. Sasa chenyewe sahihi kipi? Ndio sasa tuingie kwenye, ndio ile swali lako kwamba sasa unapozungumzia Upentekoste asilia, ukoje wa Upentekoste asilia? Upentekoste asilia lazima pia tuanze na Ukristo asilia.
Yeah.
Unaona, ukitaka kujua Ukristo asilia unarudi kwenye misingi ya kanisa la kwanza. Kumekuwepo na matengenezo ambayo yanafanyika ya kihistoria katika kanisa, na matengenezo yale ukiangalia kwa undani utakuta lengo kubwa ni kurudi kwenye misingi ya kanisa la kwanza. Naposema kanisa la kwanza, naomba nieleweke, kanisa la kwanza ni lile kanisa lililokuwepo katika utendaji katika karne ya kwanza, au niseme Ukristo uliokuwepo wakati mitume na waandishi wa nyaraka za vitabu vya Agano Jipya walipokuwa wako hai, kwa sababu kukusanya vitabu vya Agano Jipya ni zoezi lililofuata baadaye. Lakini waandishi walipokuwa wanaandika, si kwamba vilianza kukusanywa kwa wakati huo, ulichukua muda. Sasa wakati vinaandikwa na waandishi wanaandika, hawa mitume na waandishi ambao walikuwa karibu na mitume, yale walioyaandika ndani yake ndipo kuna imani halisi ya Kristo. Na ndiyo maana kigezo cha kwanza tunachokitumia cha kutambua imani sahihi ni kwenye maandiko yaliyo katika Biblia, yenye vitabu 66, kwa sababu ziko za aina nyingi, yenye vitabu 66.
Na sita. Majasusi wako kila eneo.
Kwa hiyo nihitimishe kwa kujibu swali lako. Chimbuko la majasusi wa imani ni hivyo vyanzo vitatu: dini ya Kiyahudi mwanzoni, baadaye ikawa upagani ukaingizwa ndani ya Ukristo, baadaye ulipoinuka Upentekoste asilia yakatokea mawimbi mengine yanayofanana fanana na Upentekoste asilia, lakini yakitaja habari za ujazo wa Roho Mtakatifu, yakitaja habari za utendaji wa karama, lakini ukiangalia ule utendaji wanaoita karama sio Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakatifu.
Sio wenyewe halisi. Okay.
Lakini pia unaangalia pia na watendaji wenyewe kitabia hawana uhusiano na huyo Roho Mtakatifu, kwa sababu huwezi kuwa na Roho Mtakatifu bado kawa na tabia za kishetani.
Askofu, nilikuwa najiuliza swali dogo tu kabisa, kwamba kuna jasusi anaweza kafanya ujasusi bila kujua kwamba yeye ni jasusi.
Hakuna jasusi anajijua kabisa, na ndio maana anaingizwa kwa siri. Neno kuingizwa kwa siri maana yake ni kwamba anakuwa anafahamu anakwenda kufanya nini. Kama nilivyozungumza toka mwanzo, ni mtu anayekwenda kupeleleza imani nyingine wakati yeye si wa imani ile, na anajiingiza kwa kujifanya wa imani ile ili akubalike na wa imani ile, wamuone ni mwenzao.
Sawa.
Huyo mtu anajitambua yeye ni nani kabisa.
Kwamba huyu ni jasusi. Kuna wengine ambao yuko humu, niseme, yani tuzungumze labda sasa hivi tuna makanisa mengi, labda taasisi mbalimbali za kidini ambazo tunaamini kwenye moja, lakini tumetofautiana tu kwenye neno fulani. Labda kwa mfano sasa hivi tuzungumze okay, ule utakuwa mfano mwingine labda tofauti, lakini mko karibu, very close, yani kwa imani, lakini nikaja kwako, kasema hapana, huyu askofu kwa sababu anaenda hapa, mimi naamini kwenye hili, nikachomoka hapa nikaja nikaanzisha kitu kingine. Mimi na wewe tuko sawa, tutapishana tu kwenye lile labda fundisho moja. Hawa nao tuwaite majasusi?
Kwanza kuna tofauti kati ya wanatumia neno maono, lakini kiukweli sio kwamba ni maono, inakuwa ni mitazamo na mzigo tofauti wa kutumika. Kama unavyosikia kwamba kuna katika kanisa la Kristo kuna sisi ni viungo, ni viungo tofauti.
Yes.
Sasa vile ambavyo nimeitwa mimi kutumika, nitaweka msisitizo katika wito ule na jinsi nilivyosukwa kutumika.
Ulioitiwa wewe. Sawa.
Kwa hiyo nitatumika katika mtindo ule, si kwa sababu niko kinyume na wengine wa imani moja na mimi, ila nina mzigo tofauti katika eneo tofauti, lakini hizo tofauti sio kwamba ni zinakinzana, unaelewa, zinajengana. Yaani hakutakuwepo na viungo vya mwili kila kimoja kinatimiza wajibu wake, mwili mzima unafanya nini? Una benefit, unanufaika.
Right.
Wengine pia wanatumia mfano huo huo kuhalalisha ujasusi wa kiimani.
Nilitaka kusema hivyo, nikasema, sio katoka hapa alafu katoka nje alafu kaambia wewe jasusi. Lazima tuelewe kwamba kuna maeneo ambayo unaweza ukajua huyu ni jasusi, huyu sio jasusi, huyu tu tumepishana tu kwenye viungo vya Kristo, ili jicho, okay, mimi sio jicho, mimi nitakuwa mdomo, ili mfanye kitu kimoja.
Sawa. Sawa. Sawa, sawa. Sawa.
Asante sana. Labda askofu, wakati tunaelekea ukingoni, majasusi wa imani hawa wanatenda kazi katika siku za leo?
Kwanza labda tuseme wanatendaje kazi katika siku za leo, kwa sababu wamekuwepo toka karne ya kwanza na mpaka sasa bado wapo. Kuwepo kwao, malengo yao ni yale yale, kwa sababu Ibilisi ni yule yule, Na kinachobadilika ni mbinu zinazoendana na wakati uliopo. Yaani sasa hivi kinachotokea tu ni mbinu zinazokwenda na wakati wa sasa. Lakini kazi za majasusi wa imani toka zamani mpaka leo ni zile zile, na wapo kama walivyokuwepo toka unabii ulipotimia kuwepo kwao. Sasa labda nikupe tu kazi ya kwanza ya majasusi wa imani waliopo sasa ndio ile ile ya kwanza ya waliotangulia, ni ya kuigiza utendaji wenye kufanana fanana sana na imani ya kweli ili waaminike na kukubalika kwa wasioijua imani ya kweli. Yaani kazi ya sasa ya majasusi wa imani ni kuigiza utendaji wenye kufanana fanana sana na imani ya kweli ili waaminike na kukubalika kwa wasioijua imani ya kweli. Na wakiisha kukubalika, wakiisha kufaulu eneo la kukubalika na kuaminika, ndipo wanaingiza uzushi wa kupoteza kwa wasioijua imani ya kweli. Kwa hiyo wahanga na waathirika ni wasioijua imani ya kweli. Hawa wakisha kujitambulisha kwao wakaaminika kwamba hawa ndio wenye kuhubiri imani ya kweli, au utendaji wao ukisha kuwashawishi kwamba huu ni utendaji wa imani ya kweli wakati sio, basi wale wasiojua imani ya kweli wanakuwa tayari wamedanganyika. Na kazi ya majasusi wa imani, wakishindwa kukubaliwa, watafanya kitu kingine kibaya chenye kufanana na hicho hicho. Wataanza kwa kupitia uzushi wao, wataanza kufanya vituko vilivyo kinyume na maadili ya imani ya kweli ili kuitukanisha imani ya kweli. Yaani wakitokea wenye imani ya kweli wakaitetea imani ya kweli na wakaonekana hawa ndio wenye kutetea imani ya kweli, hawa majasusi wa imani watafanya kila wanachoweza wao kufanya vituko, yani wanafanya wao vituko ambavyo wale ambao wasioijua imani ya kweli wataona sasa, mbona mnagombana? Mbona mnatuchanganya? Umeelewa hapo? Yaani ukisikia lawama kama hizo zinatokea katika jamii mbalimbali za wafuasi, ujue majasusi wa imani wako kazini na kazi hiyo imekolea. Ndio maana kuna hiyo confusion, ndio maana kuna huo utata. Na niseme tu, ndio maana Mungu ameruhusu kuwepo kwa JKK ili kuilinda na kuitetea imani. Na huo utakuwa ni ujumbe wa kesho, kwa sababu ninavyoona muda wako kwa leo hautatosha wa kujibu maswali kama yapo ya haya niliyazungumza kwanza.
Labda mimi nianze na swali dogo kwanza kabla hatujamkaribisha msikilizaji wetu pamoja na wale ambao wanatufuatilia kupitia Shalom TV online. Kuna uwezekano au kuna jitihada zozote zinazofanyika kwa kwenu ninyi hasa watumishi wa Mungu kutokomeza kabisa ujasusi? Yani kwamba mkahakikisha kwamba yani mna mbinu fulani au mna mkakati fulani kuhakikisha bana ujasusi umeingia, Tunauondoa usiwepo tena. Hilo lipo, mnalo na mkakati huo upo.
Kwa mujibu wa Biblia, ujasusi wa imani hautaondoka.
Na nyinyi hamna mpango wa kuondoa?
Sio kwamba hatuna mpango. Mpango sio wa kwetu. Mpango ni wa Kristo mwenyewe ambao ameagiza uendelee, kwa sababu hakuna kitu kipya tunatakiwa kufanya zaidi ya kufanya kile tulichoagizwa kufanya. Unakumbuka Yesu alizungumza hivi, adui alikuja kupanda magugu wakati watu walipolala.
Lala.
Umenielewa? Kwa maneno mengine kwamba wale wana wa ufalme ambao wanatakiwa kusimamia injili ya ufalme, injili ya Yesu Kristo, wanapolala, kwa maana kuacha kuihubiri injili hiyo kwa usahihi continuously, yani katika mwendelezo, ndipo adui anapopata nafasi ya hao majasusi wa imani kufanya vya kwao vyenye kufanana fanana na kile ambacho kilitakiwa kiwe kinafanyika lakini hakifanyiki. Nizungumzie Upentekoste asilia kwa sababu huo ndio mimi imani yake ninaitetea, kwa sababu sitaki kutetea kila mtu. Mimi sio msemaji wa kila mtu, lakini kwa Upentekoste asilia mimi ni msemaji. Ni msemaji kabisa, tena sio wa kutumwa, wa kuteuliwa na mwenyewe aliyeniita, na nimefanya kazi sasa miaka inakaribia 40. Pointi kubwa ni hii: Upentekoste asilia nguvu yake ni katika utendaji wa karama za Roho Mtakatifu ndani ya huduma na ibada za kambi au vituo vya Upentekoste. Na si karama za Roho Mtakatifu peke yake, lakini pia na maturity, yani upevu wa kiroho wa tabia za uungu zinazotokana na huyo huyo Roho Mtakatifu. Wakati Upentekoste asilia unapopoa ukaacha kuwa na Roho Mtakatifu katika utendaji wake, ukabaki na nadharia tu badala ya ile nguvu ya Roho Mtakatifu inayotakiwa kuwa halisi katika huo Pentekoste, ndipo yanapotokea mawimbi mengine bandia yenye kutaka, yani kunakuwa na vacuum, kunakuwa na utupu, kunakuwa na ombwe. Lile ombwe analijaza shetani, umenielewa? Analijaza shetani kupitia majasusi wa imani wenye kutumia huo mwavuli unaofanana na Upentekoste wakati si Upentekoste, unafanana fanana sana. Ndio maana kuna confusion, wanaitwa Wapentekoste wakati si Wapentekoste, wanaitwa watu wa imani hiyo wakati sio wa imani hiyo. Unaona, ni kwa sababu vitu wanavifanya kama ambavyo Wapentekoste waliwahi kufanya lakini hawafanyi tena kwa namna ile waliotakiwa kuendelea kuwa wanafanya mpaka sasa. Na hiyo ndio inayosababisha sasa huu ujasusi wa kiimani utakuwepo mpaka mwisho. Ukumbuke kwamba kanisa la Kristo lina ukomo wake duniani. Alisema katika Yohana sura ya 14, akasema kwamba nitakwenda kwa Baba kuandalia makao, lakini nitarudi tena kuwachukua ili mahali nilipo nanyi muwepo. Hiyo alikuwa anatabiri juu ya unyakuo wa kanisa ambao Paulo amekuja kuelezea kwenye nyaraka zake kwamba kwenye Wakorinto na Wathesalonike kwamba kufumba na kufumbua Yesu atarudi mawinguni, parapanda italia, waliokufa katika Kristo watafufuka kwanza, na walio hai tutanyakuliwa tumlaki Yesu mawinguni.
Wakati huo wa unyakuo wa kanisa, lile kanisa bandia la shetani lililobaki duniani, la shetani aliyebaki duniani, shetani pia atapewa sasa fursa ya kutawala dunia nzima. Ndio sasa hilo kanisa lake ambalo sasa sio kanisa tu kwa maana ya kanisa dini ya Kikristo, anatengeneza la kwake ambalo yeye atakuwa ndiye Mungu aabudiwe yeye badala ya Kristo. Ndio maana kutakuwa na mpinga. Kusikia mpinga Kristo maanake ni mtawala atakayekuwa na mamlaka ya kutawala dunia na kuwa na utawala wa serikali moja ya kisiasa na dini moja ya kidini, dini ambayo yeye ndiye wa kuabudiwa. Sasa unaweza ukaona kwamba hawa majasusi wa imani wanaofanya kazi sasa hivi wanaliandaa hilo niite kanisa bandia ambalo lipo hivi sasa likielekea kwenye kilele chake cha kushika hatamu kwa wale ambao wanakataa kuipokea injili ya kweli ya Kristo ili wawe ni sehemu ya kunyakuliwa wakati Yesu Kristo atakapokuja mawinguni. Kwa hiyo unaona kalenda ya kinabii ya Mungu hapa duniani au majasusi wa imani wapo na wataendelea kuwepo, na kampeni hizo wanazozifanya ni za kuwafanya waimarishe movement yao ambayo haijaanza kufanya kazi kwa nguvu sasa, kwa sababu kanisa la Kristo la kweli bado lipo duniani, linazuia. Tupo tunazuia, lakini hatukomeshi wala kuondoa kabisa. Tunazuia wakati tupo. Tukiondoka
Kwamba lizuialo lipo bado.
Lizuialo lipo. Azuiaye yupo bado.
Nilikuwa natamani kabla hatujapata mapumziko mafupi, na hili nadhani kwangu litakuwa ni swali fupi tu kidogo. Tumewazungumza majasusi
wa imani
kwa kiwango kikubwa. Lakini hatujawagusia wahanga. Sijui kama utanipa nafasi kwamba angalau tunaweza tukawaangalia wahanga wanaponaje hasa katika kipindi hiki cha mwisho ambacho umeeleza kwamba yupo tu wazuiaye, otherwise mambo yangeshakuwa mengine. Hawa wahanga wanakuwa kwenye nafasi ipi katika kipindi hiki na hata katika kipindi kijacho?
Kwanza ukisoma waraka wa Yuda mstari wa 3 mpaka wa 4, anazungumza juu ya huyu Yuda. Yuda huyu ni mdogo wake Yesu, wamezaliwa mama mmoja, na hakumwamini Yesu pamoja na ndugu yake Yakobo mpaka baada ya Yesu kuwa amekufa na kufufuka. Alikuwa ni miongoni mwa wale waliojazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Yeye alijikita katika kufanya utafiti juu ya habari za watakatifu, imani ya watakatifu ambayo Kristo ndiye mwasisi wake, kwa lugha nyingine kaka yake. Kwa hiyo alikuwa concerned na kujua hii imani inaeleweka, inakubalika kwa usahihi. Akafanya utafiti, alafu akasema, nilipokuwa nikifanya bidii kutafuta kufuatilia kuhusu imani yetu, nimekuja kugundua inatupasa kuishindania hii imani ambayo watakatifu wamepewa mara moja tu. Ndipo naye anazungumza kwamba kuna watu walioingia kwa siri katika imani ambao asili yake sio wa imani ile, tabia zao ni tofauti kabisa, ni za kishetani. Kwa hiyo unapozungumzia wahanga, Yuda anazungumzia wahanga ambao ndio waamini, yani watakatifu wenye hiyo imani, wanatakiwa kuilinda, kuitetea. Kwa hiyo kinachotakiwa hivi sasa ni utetezi wa imani. Huu utetezi wa imani sio vita vitakatifu vya kimwili. Ni Kuitetea imani katika misingi ya kimafundisho. Huu ni wakati wa kuifundisha imani sahihi ya Kristo bila kumungunya maneno, bila kuoneana haya. Tuambizane ukweli, kile ambacho Biblia imesema na muktadha wa maandiko jinsi yalivyo, kwa sababu lugha iliyotumika kuandika Biblia ni mbili, Kiebrania na Kiyunani. Na hizi sio lugha za malaika, ni lugha za binadamu. Tukija kwenye kutafsiri maandiko haya, turudi kwenye misingi ya kutafsiri hayo maandiko bila kuwa biased na mapokeo ya madhehebu yetu. Tuiweke kweli kwamba hii ndiyo lugha hii, kwa sababu tafsiri ya kwanza ya maandiko ni kutoka lugha moja kuja lugha nyingine. Kuna changamoto ambayo imekuwepo kwenye tafsiri za kutoka hizi lugha asilia kuja kwenye lugha nyingine, na hii ni kutokana na wenye kutafsiri pia kutokuwa na sifa za kutafsiri, ila ndio waliopo kwa wakati huo wakatafsiri. Hiyo ni changamoto nyingine.
Sawa.
Sasa pointi kubwa ni hiyo kwamba wahanga hawa wanakuwa ni wahanga kwa sababu hawajapata kuijua imani ya kweli, na hawajajua imani ya kweli kwa sababu haijafundishwa hiyo imani ya kweli kwa usahihi kwao, kwa sababu njia pekee ya kupona ni kuijua kweli, na Yesu akasema kwamba mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Itaweka huru. Kwa hiyo JKK na nyinyi ndio mnachokifanya kuhakikisha kwamba hao wahanga hawafikii hatima mbaya.
Haswa hatima mbaya, yani kuwanusuru kwa lugha nyingine, kuwanusuru.
Sawa sawa kabisa. Asante sana Askofu, nakushukuru sana na asante sana watazamaji wetu Shalom TV Online. Bado tunaendelea. Tumemaliza awamu ya kwanza au sehemu ya kwanza ambayo askofu alikuwa anawasilisha, lakini sasa tujipange basi kuingia awamu ya pili ambayo wewe mtazamaji na wewe msikilizaji kupitia Wapo Radio FM, na unaweza ukapiga simu yako sasa kwa namba ile 0677084442, na hii ni Wapo Radio FM. Dakika chache tena tupate mapumziko wakati na sisi tukipata angalau maji kidogo, alafu tunarejea punde kwa ajili ya kuweza kuyajibu yale maswali ambayo tayari tumekwisha kuyapata kupitia Shalom TV Online, na simu yangu punde itakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kupokea simu yako. Kwanza tusikilize ujumbe ufuatao kutoka ndani ya studio.
Chuo chako cha vipaji na maadili ya kiuongozi TMLC kinakutangazia habari njema ya kozi mbili mpya zinazotarajiwa kuanza Septemba 16, 2019. Kozi ya Preform 1 kwa muda wa miezi mitatu. Masomo yote yatafundishwa sayansi, sanaa na biashara. Walimu ni wazoefu na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji. Madarasa ni ya kisasa na mazingira yenye utulivu kwa mwanafunzi kuweza kujifunza na kuelewa.
Nianze na msikilizaji moja kwa moja kwenye line hapa. Hello msikilizaji kwenye line.
Halo, halo, halo.
Habari za asubuhi na habari za leo.
Na habari za asubuhi ni njema, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu sana bwana, twende moja kwa moja kwenye kwa kile ambacho umeweza kukisikia. Kama una swali karibu.
Amina, amina. Mimi nina maswali mawili ambayo kidogo yananichanganya na naomba Baba Askofu anisaidie kidogo. Swali la kwanza linahusiana na tafasiri halisi ya ondoleo la dhambi. Imekaaje hii tafasiri kamili ya ondoleo la dhambi, kwamba dhambi imeondolewa? Na mistari mingi inayozungumzia hiyo, kwa maana sisi tumetengwa na dhambi mbali zaidi, bali dhambi iko mbali na sisi tuko. Kwa hiyo nilikuwa naomba tafasiri ya ondoleo la dhambi. Lakini la pili ni kuhusu hii huduma ambayo Musa alikabidhiwa au agano hili ambalo Musa alikabidhiwa. Kuna sehemu inaambiwa ni hii inasema kwamba tumeondolewa kwenye laana ya Torati, kwa maana Torati ilikuwa ni laana, lakini mbona Torati ameileta Mungu mwenyewe, inakuwaje? Na kuna eneo ambalo liko kwenye Wakorintho wa pili linazungumza kuhusu huduma hii ambayo inaitwa ni huduma ya mauti. Sasa nilikuwa naomba askofu anisaidie hizi engo mbili, kwa tafasiri ni nini halisi ambayo mimi naweza kuielewa nikawa salama. Ondoleo la dhambi pamoja na huduma ya mauti ambayo inaitwa huku laana ya Torati. Mungu ondoa kwenye laana ya Torati, akati Torati alileta yeye mwenyewe akampa Musa. Sasa hapo pananichanganya kidogo.
Asante sana, tunakushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Okay, shukrani. Na labda tupokee msikilizaji wetu wa pili na baadaye nitarejea kwa ajili ya kuangalia wenzangu ambao wanatutazama Shalom TV online ambao wametuma maswali yao kwenye line hapa. Kwanza pia kuna msikilizaji. Hello. Okay, naona huyu alikuwa anajaribisha, labda tumpokee huyu hapa. Hello.
Halo.
Habari za asubuhi bwana.
Nzuri.
Unaitwa nani, uko wapi?
Unazungumza na Senyambe, napatikana maeneo ya Kiwara.
Haya bwana Senyambe, karibu sana kwa swali.
Asante. Mwalimu mkuu.
Bwana Senyambe, hatukupati vizuri.
Kuna tatizo.
Okay, tumtake radhi bwana Senyambe. Wakati huo basi labda nirejee kwa askofu, labda kwa msikilizaji wetu kwanza ambaye ametuuliza hilo swali, kama linaweza likawa na majibu. Karibu.
Okay, ningefurahi sana kama ningeulizwa maswali yanayokwendana na ujumbe.
Yes, na, yeah.
Kwa sababu nikijibu maswali ya ujumbe yatapoteza ile maana ya ujumbe.
ya nje
Labda nitajibu mwishoni hayo baada ya mengine ya ujumbe akiwa yameisha.
Okay, labda niangalie msikilizaji mwingine hapa kwenye line hapa. Hello.
Halo.
Bwana Kiondo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina bwana, habari za leo ndugu yangu?
Njema njema bwana. Mimi ni Bernard Mawala, niko hapa Mbagala.
Naam, karibu sana bwana Mawala.
Asante bwana, naomba kuuliza tofauti iliyopo, Baba Askofu tusaidie hapo, iliyopo kati ya hawa majasusi wa imani na hawa manabii na mitume wa uongo. Kama naona kama kuna uzi mwembamba hapo, kwa sababu yale yanayofanywa na wale manabii wa uongo na mitume wa uongo, afu tukija kwenye hawa majasusi wa imani ni kama vile wanafanana. Naomba kidogo kama kuna ufafanuzi hapa, ningeshukuru sana. Asante sana.
Shukrani sana, asante sana kwa swali lako zuri kabisa. Na moja kwa moja Askofu, karibu sana.
Hao manabii na mitume wa uongo ndio majasusi wa imani. Sasa ni baadhi, kwa sababu majasusi wa imani wako katika maeneo yote. Vile vipawa vitano ambavyo vinahusika kujenga mwili wa Kristo, kila kipawa kina majasusi wake. Kuna majasusi wa imani dhidi ya mitume wa kweli, kuna majasusi wa imani dhidi ya manabii wa kweli, kuna majasusi wa imani dhidi ya wainjilisti wa kweli, kuna majasusi wa imani dhidi ya wachungaji wa kweli, na kuna majasusi wa imani dhidi ya walimu wa kweli, na kuna majasusi wa imani dhidi ya ndugu wa kweli, wanaitwa ndugu za uongo. Kwa unaona kwamba kila mahali penye utendaji wa kweli kuna ubandia unaohusiana na utendaji ule.
Sawa bana, nadhani ni swali fupi na jibu limekuwa ni fupi lakini pia la kueleweka vizuri. Kupitia 0677084442. Karibu sana, na nadhani kama alivyosema askofu ni vizuri kabisa tukajikita kwenye maswali ambayo hasa yanahusiana na somo la leo, lakini hapo mwishoni kama tutapata nafasi ya kuweza kuyazungumza hata maswali yaliyojitokeza, sio vibaya, kwani namuona pia hata ndugu yangu Yohana Mwanja naye amekuwa na swali lake la wiki iliyopita aliliacha kama kiporo. Lakini kuna mmoja bwana Benjamin Steven, huyu ni mtazamaji wetu wa Shalom TV Online, yeye anauliza watumishi wa kweli wa Kikristo wanaweza kuwa majasusi wa imani yao?
Hakuna Mkristo wa kweli anaweza kawa jasusi wa imani yake au anayeweza kaihujumu imani yake, kwa maana kwamba kwa nini aihujumu imani yake? Unajua, Yuda alikuwa mtume katika mitume 12 wa Yesu Kristo na akamsaliti Yesu Kristo. Lakini Yesu alikwisha kujua toka mwanzo anamteua. Alijua huyu ni mwana wa upotevu, hajawahi kuwa mwamini wa Kristo katika uhalisia wake. Ila mitume wenzake 11 hawakujua hilo, lakini Yesu alijua. Na ndio maana alikuwa na wakoshen mara kwa mara kwamba ndio nawajua wote, lakini si wote, sio hamko safi wote. Akijua kwamba yupo yule mwana wa upotevu ambaye atakuja kufanya kazi ya usaliti. Maana yake ni kwamba hawa majasusi wa imani ni watu wanaojiingiza katika imani wakati hawana imani hiyo halisi, na ila wanaweza kujitambulisha hivyo na wakaonekana na hata tukawaamini kwamba ni wenzetu katika imani. Ndio maana hata Yesu Kristo alikuwa anatahadharisha kwamba hawa manabii wa uongo na mbwa mwitu wanaokuja wanavaa ngozi ya kondoo, watadanganya wengi kwa sababu wataonekana kama vile ni wa kweli wakati si wa kweli. Na akasema mtawatambua kwa ishara ya tabia na mienendo yao, kwa sababu kwa namna moja au nyingine asema mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya. Maana yake ni kwamba ndani ya moyo wa mtu kinachomtoka ndicho kinachokuwa kimeujaza moyo wake. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaangalia vitendo, tunaangalia tabia, ndio tunaweza kujua kwamba huyu ni wa imani yetu au la. Si maneno tu peke yake. Maneno yanaweza kawa ni mazuri mwanzoni na hata akaaminika, lakini mtakapoanza kuona tabia tofauti na imani, unaanza kuwa na maswali juu ya huyo mtu. Wakati mwingine sisi tumewahesabia haki watu kwamba ni wa kwetu, wakati si wa kwetu toka mwanzo. Na sisi tunakuwa ndio tunaathirika, kwa sababu wakianza kufanya tofauti na imani tunaona kama vile wametusaliti au wametuhujumu, lakini kimsingi toka mwanzo hawakuwa wa kwetu, ingawa walikuwa kwetu. Na ndicho ambacho tukiwa tuwe alert, tuwe makini kuanzia sasa. Sina maana kwamba tutiliane mashaka kwamba labda huyu ni jasusi wa imani au a. Tutakapoona vitendo vinavyoashiria tofauti na imani na nao wamefanya hivyo wamevaa mwavuli wa imani, tusione tashwishi kuhoji tabia hizo na vitendo hivyo bila kumung'unya maneno, kwa sababu tatizo lazima lishughulikiwe pale linapokuwa dhahiri, na pia tatizo linashughulikiwa na wahusika. Yaani si rahisi mtu asiye wa imani yangu kupambanua kweli na uongo kuhusu imani yangu. Ni mimi ninayeijua imani hiyo naweza nikatofautisha tofauti ya kile ninachokiamini kuwa sahihi na kile ambacho sicho. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi, na hasa watumishi, katika maana ya ile Wakristo wa kweli, wakati sasa wa kumhubiri Kristo wa kweli ndio huu, kumhubiri Kristo wa kweli kwa nguvu mpaka Kristo ajulikane ni Kristo halisi ni yupi, na utamtofautishaje Kristo na makristo wengine wa uongo. Kazi yetu sisi ni kutofautisha kati ya Kristo wa kweli na wale wa uongo, ili jamii ya wasiojua kweli wawe na choice, wawe na chaguo. Sasa hivi hawajui kweli iko wapi na ipi ni ipi. Sasa ni kazi sisi ya kuweka ukweli hadharani, alafu ukweli huo ujipambanue na vitu vingine ambavyo ni bandia. Si kazi yetu sisi kushambulia ubandia, kwa sababu tukiingia kwenye ubandia tutapoteza direction, tutapoteza mwelekeo. Tumhubiri Kristo wa kweli na sifa zake na tabia zake, ili wasiomjua Kristo wa kweli wamjie huyo Kristo wa kweli, na wakati huo huo iwasaidie kujua kwamba aha, si tulidhani kwamba tuna Kristo wa kweli, kumbe tuliye naye sio Kristo wa kweli. Yakija maswali kama hayo kwamba mbona sisi tuliamini Kristo yuko hivi, kwambia Kristo yuko hivi kwa mujibu wa neno lake na kwa mujibu wa maandiko matakatifu, na vile ndivyo alivyoagiza sisi tumhubiri yeye kwa mtindo huu, na matokeo ya Kristo kuhubiriwa ni haya. Kwa hiyo vile viashiria vyote vikiwekwa wazi, watu watapata kupambanua, kutofautisha. Lakini kuamua wao upande gani ni kila mtu binafsi.
Sawa, ni na swali lakini wacha tumpe nafasi msikilizaji wetu kwenye line.
Hello?
Hello, hey.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu hapo.
Amina, habari za kwako ndugu yangu?
Mimi namshukuru Mungu sana, hongereni kwa kazi ya Bwana hapo pamoja na Bishop.
Amina, unaitwa nani na uko wapi na karibu sasa kwa ajili ya swali pia.
Asante. Napiga simu kutoka Buguruni, naitwa Yohana Masaru. Kitu tu ambacho nataka niseme kwamba kwa kweli, kwanza huduma ya Bishop, Mungu ambariki sana, kwa sababu lengo na niliposikiliza huwa nafuatilia sana, na kitu ambacho kwamba kinanichanganya ambacho na mimi kimenistua kidogo kuhusu kwenye Upentekoste wa bandia. Yaani hapo ndo kwenye jambo kubwa ambalo linahitaji ufafanuzi wa hali ya juu, kwa sababu tunasema kwamba kuna umoja wa makanisa ya Kipentekoste. Na sasa kumbe mnaweza mkawa kwamba mnasema mko umoja, mko pamoja, lakini katika imani kuna vitu ambavyo vinakinzana. Kwa mimi ningependa tu kwamba niendelee tu, yamkini niendelee kufuatilia, kuna vitu ziada ambavyo nitapata, kwa sababu tayari leo jambo ameshalianzisha tena kuhusu majasusi wa imani.
Na kweli kama alivyouliza mtumishi kwamba unaweza, yani kati ya manabii wa hawa waongo na mitume na majajusi wa imani wako vitu viwili tofauti. Kwa mimi niseme tu kwamba tuendelee kufuatilia Bishop, asichoke kutufundisha. Na pia mimi nishukuru kwamba nimefika kwenye, nimeokoka nikakuta wazee kama hawa mbalimbali pamoja na wachungaji wangu wanaonilea ni wazee na wanaendelea kuwasikiliza. Mimi wapo already nimeweza kusikiza muda mrefu sana. Kwa hiyo ninashukuru Mungu, kuna vitu ambavyo nimepata na tena kujifunza, na lazima Kristo ahubiriwe na jukwaa la Kristo harifi litaendelea, vijana tutaliendeleza kwa sababu tumeamua kutumika na sisi kweli lazima Kristo wa kweli ahubiriwe.
Asante sana, tunakushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana Bishop wetu.
Amina. Asante. Nadhani huyu hakuwa na swali, nadhani alikuwa maoni yake na kwa jinsi ambavyo ameweza kujifunza pia kupitia kipindi hiki au vipindi hivi mbalimbali. Sawa, karibu msikilizaji mwingine, nadhani yuko kwenye line hapa. Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za asubuhi ndugu yangu.
Mungu, mnaendeleaje?
Mungu mwema na tupo, tunamshukuru Mungu kwa wakati huu. Unaitwa nani na uko wapi?
Ninaitwa Filipo Resio, niko hapa Center. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya Askofu Gamanywa na pamoja na Mtume Vernon, Askofu pia Kakobe kwa kuiasisi EJKK. Mimi nilihudhuria yale masomo ya kwanza kabisa wakati tumeanza pale na tulifurahia sana. Sasa siku ile wakati lakini tunamaliza, maana yake ninatamani EJKK ifanye jambo katika ni kama tu maoni na ushauri kwamba EJKK kwa sababu imekuja na moto wa namna hii, tunaweza kabisa Yesu akarudi tena vizuri katika nchi yetu kama mwanzo tulivyokuwa. Maana hapa kuna mchanganyiko wa madudu yalianza kutokea, kama vile wengi tulisikiliza zile hata zile klipu alizokuwa zinarushwa kipindi fulani, mambo yaliyokuwa yanaendelea na manabii ambao wanatafsiri hapo baba sasa hivi kati ya wale watu wa ukweli na wale wa uongo. Sasa kile wakati tunamaliza, Mtume Vernon alishauri kama jambo moja hivi kwamba tukae mpaka hata kwenye maeneo ya kiwilaya wilaya hivi, ili tufahamiane na sisi pia kwenye maeneo ambayo watu tutakuwa, hata kama hatuna uongozi wa kusema nani mwenyekiti nani mwenyekiti kama wazee walivyokuwa na wenyewe wametuweka, lakini tufahamiane pia na sisi wakati tukiwa kwenye makongamano yetu hayo.
Sawa, sasa labda na mimi nilitamani nikuombe kwa sababu nadhani una vitu vikubwa na vya maana na maoni yako ni mazuri.
Nafikiri ndio.
Unaonaje kwamba maoni yako hayo ukayaandika yakawa kwenye maandishi na alafu baadaye mwishoni nadhani askofu atataja pia namba na alikwisha kuitaja ya kuweza kutoa mapendekezo pamoja na maoni nini JKK iweze kufanya. Nadhani kule yatakuwa vizuri zaidi kwa sababu pia yatakuwa kwenye kumbukumbu kuliko nadhani hapa jinsi ambavyo tunazungumza na hakuna anayeandika sasa, bahati mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani ukitusaidia kwenye eneo hilo nadhani utakuwa umetusaidia sana.
Ni kweli, ni kweli. Asante sana. Oh, itakuwa nzuri.
Amina. Ubarikiwe sana.
Nashukuru.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amina. Asante sana. Okay, msikilizaji, nadhani yale maoni bado yanaendelea kukusanywa. Nadhani hapo mwishoni pia, kwa sababu pia limejitokeza ndani ya kipindi hiki, askofu atapata nafasi tena kutukumbusha ile namba ambayo unaweza ukatuma maoni yako kule, yatakwenda vizuri na kuna watu wanaohusika kabisa kwa ajili ya kuyaratibu, itawekwa vizuri ili watakapokwenda kukaa tena. Nadhani huu ni mchakato ambao unaendelea na yatafanyiwa kazi. Kwenye line hapa kuna msikilizaji wetu mwingine. Pole, bahati mbaya, asante sana.
Lakini Shalom TV Online, asante sana, tumekuona Rupia Tomaso kwamba alikuwa anakisubiria kwa hamu sana kipindi hiki kuweza kujua mambo mengi zaidi. Kwenye line hapa pia nina msikilizaji. Hello. Amina, habari za uzima ndugu yangu?
Studio.
Hapa studio tuko vizuri, lakini naona kama mawasiliano yako inaweza kawa si mazuri sana, kama unaweza ukatafuta position nzuri, lakini karibu. Unaitwa nani na karibu kwa swali lako.
Unaongea na Elias simu nikiwa Kombo. Asante. Labda samahani kwanza mawili au moja. Swali langu la kwanza lilikuwa ni wiki iliyopita. Ujue wiki iliyopita kidogo kuhusu na wadau wakubwa hichi kipindi patia kubwa sana kwa busara hasa wa masomo yako ya kila Alhamisi na Ijumaa. Kwa hiyo labda nitauliza swali lipo nje ya mada ya leo. Jambo la kwanza, Baba Askofu wakati mtoto wake baba fundisha akasema kuna kwenye Biblia mtu na baba nikumbusha kati ya Samueli au Daudi alifika mtoto wake sasa kufisha
Rafiki yangu, ngoja ni kuombe tafadhali, unaweza ukakata simu yako kidogo alafu ukatupigia tena, kwa sababu sisi hapa studio hatukupati kabisa vizuri. Tafuta mwelekeo mzuri ili kusudi tuweze kusikilizana vizuri.
Hapo.
Haya, hebu jaribu hapo tena, rudia swali lako.
Swali langu ni kwamba Biblia alisema kuna mtu mmoja alifisha mtoto alifunga kisha akafunga tena.
Bana, pole, ngoja kwanza kidogo labda tuweke mambo vizuri. Nadhani msikilizaji wetu, sidhani hata kama askofu umemsikia. Asikia kabisa.
Nasikia tu Samueli, Samueli.
Sasa kidogo inawezekana alikuwa na lengo zuri, lakini dakika zetu pia zikiendelea kututupa mkono, tulitamani kwamba wenye maswali hasa ya leo walenge kwa ajili ya leo, alafu hayo ya mengine nadhani nayo pia tuyatafutie namna. Nadhani ile namba ambayo inaweza ikatajwa, unaweza ukalitupia hata swali lako au kwenye Shalom TV Online, nadhani kule kidogo maswali yanaweza yakatunzika vizuri na yakajibiwa hapo baadaye. Kwenye line labda nijaribu huyu hapa. Hello.
Hello.
Habari?
Nzuri, naongea na Robson kutoka Bagamoyo.
Naam bwana, karibu sana kutoka Bagamoyo.
Bana, mimi nashukuru sana kwa meza ya busara. Kwa nikiwafuatilia sana kwa askofu kwa jinsi ambavyo wameamua kubeba mzigo. Sasa na sisi tunatamani kwa jinsi mafundisho tunatamani aendelee kuyafundisha ili maana kuna mahali kazi ambapo hayo mafundisho hayafiki. Kama mimi sasa natokea mkoa wa Katavi, kumbe kuna mkanganyiko mambo kama adabu mfumo wa makuta. Ombi wangu sana wigo wa redio yake ili wapate kusikia na watu wengi.
Okay, asante sana, nadhani wazo lako limeeleweka. Asante, shukrani sana. Haya bana, na nipokee simu nyingine sasa. Okay, kuna msikilizaji hapa. Hello. Hello.
Hello.
Habari? No. Hatukusikia. Karibu.
Nauliza yake na Yesu.
Hata sidhani kama hata tumeweza kumsikia kwa kweli. Anyway, sawa tuendelee. Tuma dhani kwa wale ambao wanatazama Shalom TV Online wanaweza kutuma ujumbe wao, lakini kwa hapa tunajitahidi kidogo, mawasiliano yanakuwa ni hafifu sana. Kwenye line, hello. Habari za leo ndugu yangu? Amina, unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Joseph, niko Gongo la Mboto.
Haya bwana, kutoka Gongo la Mboto, karibu sana.
Mtangazaji, kwa kumuuliza Bishop. Kwanza nataka kujua kitu kimoja. Je, kama majasusi wa imani, kwa sababu kuna kitu kidogo kimenishtua hapo vyanzo vya majasusi wa imani, amezungumzia upende ndio. Sasa mimi nashindwa kuelewa hapo, nilikuwa nataka la moja kidogo. Ndio. Sasa katika vyanzo vya majasusi wa imani amesema upendo bandia sio Mungu na ama bandia.
Askofu, sijui kama unaelewa chochote hapana.
Sijasikia.
Okay. Kwa kweli labda ni watakia sasa radhi wasikilizaji kwa sababu kidogo mwingiliano umekuwa si rafiki na hatuelewani vizuri hapa. Niombe tu kwamba angalau siku ya kesho tutakuwa na mawasiliano pia mazuri ambayo tutajaribu kurekebisha hapa. Nadhani ni mambo ya kiufundi zaidi. Kwa hiyo tutaliweka sawa. Tukutakie radhi sana msikilizaji kwa hilo lililoweza kujitokeza. Kwa watu wa Shalom TV Online nadhani wanaweza kuwa wanatufuatilia. Labda mimi askofu, nilikuwa na swali moja ambalo nilitamani labda uweze kutusaidia. Nadhani nilizungumzia habari za wahanga hawa ambao wanaonekana wao kidogo hatujawagusia. Umewagusia hapa mwishoni mwishoni, lakini wao ndio waathirika wakubwa sana. Na lakini pia nilitamani nifahamu kwamba hawa ambao si watumishi, labda niseme ambao si watumishi, wao ni washirika labda. Mshirika anaweza akatumika kuwa jasusi, na ujasusi huu akaufanya kwa kufanya nini?
Kwanza ni mshirika wa nini? Wa imani au labda niseme kuna tofauti kati ya kuwa mfuasi wa itikadi na mfuasi wa imani.
Yes, wa imani. Hebu tutofautishe sasa hapo.
Tofauti kubwa kati ya itikadi na imani. Itikadi ni ile nadharia ya chama cha dini ambacho mhusika ni mwanachama wake. Madhehebu yote yaliyosajiliwa kwa mujibu wa sheria yana katiba zake. Zile katiba ndani yake kuna itikadi, wanaita imani, lakini ni itikadi ya chama hicho, na ndio utakuta itikadi hizo zina mpishano wa tafsiri wa kile ambacho wahusika wanakipa uzito na mkazo katika hilo dhehebu au hicho chama. Sasa itikadi ziko nyingi na zina wafuasi wake na wanachama wake, hata kama zinatumia maneno yale yale ya kibibilia yanayofanana. Kila chama kinatumia neno kanisa, lakini ukiangalia utendaji na itikadi vinatofautiana. Sasa haiwezekani maana ya jina lile lile ikawa ndio maana ya kila chama, wakati zile katiba zinasema vitu tofauti au vinatofautiana. Kwa hiyo kuna swala la kuwa mfuasi wa itikadi. Kwa mfano, wako watu wanaoamini katika ujazo wa Roho Mtakatifu.
Basi wako wanaoamini katika ujazo wa Roho Mtakatifu unaoambatana na kusema kwa lugha. Wako wasioamini kabisa katika ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini wote wanatumia mwavuli wa Ukristo. Wote itikadi yao ni ile ile imani ya Nikea, wanaikubali, wanaikiri, lakini wametofautiana katika habari za Roho Mtakatifu. Sawa. Sasa kwa nini kunakuwa na hizo tofauti? Hilo ni swali jingine. Pointi yangu ni kuonyesha itikadi. Yaani huyu itikadi yake haamini kwamba Roho Mtakatifu yupo mpaka leo. Huyu anaamini Roho Mtakatifu yupo na anaye, lakini si lazima yeye hicho kipawa cha kunena kwa lugha kiwe cha kila mtu. Ni Roho Mtakatifu anampa kama anavyotaka. Huyu anasema bwana, Roho Mtakatifu sasa yupo na ishara yake ni ya kunena kwa lugha. Sasa hiyo mitazamo mitatu tofauti inazaa itikadi, lakini sio imani. Imani ni ule uhusiano uliopo kati ya mtu na Kristo na neno la Kristo ndani ya huyo mtu kama alivyolisema Kristo na kama lilivyoandikwa katika maandiko, ambaye imani hiyo akiwa nayo na kila atakayekuwa nayo watafanana. Hapata kuwepo na mpishano, hata kama kutakuwepo na tofauti za kimitazamo, lakini inapokuja kwenye uhusiano wa kiroho kati ya mtu na Kristo ukiwa halisi, uhusiano huo hautofautiani, kwa sababu Kristo ni mmoja na wokovu wake ni mmoja, hauna vipande vipande, na ukiri wa imani kwa huyo Kristo ni mmoja. Tofauti iliyopo ni kwamba hii imani katika Kristo haisajiliwi kama chama. Kanisa la Kristo katika maana yake halisi halisajiliwi kama chama. Umeelewa? Linafanya kazi katika jamii, lakini utendaji wake mkubwa ni katika ulimwengu wa roho, ingawa wanaohusika au katika ulimwengu wa asili. Sasa kinachotufanya tuitambue imani hiyo katika Kristo ni ukiri na utendaji. Ukiri kwa maana tunasema nini kuhusu Kristo, lakini pia tunaishije katika kile tunachokiri. Kwa hiyo imani katika Kristo inaleta uhalisia na mabadiliko yanayotufanya mimi na wewe kama tu wa Kristo tufanane na Kristo, kwa sababu tunayemtazama ni Kristo, na kama Kristo amejifunua kwetu katika imani zetu, mwenendo, tabia na ukiri wetu tutakuwa tunamtaja Kristo huyo huyo mmoja. Hakuna mahali tutakapopishana kuhusu habari za Kristo. Na hata tukisoma maandiko, tafsiri tutakayokuwa tunatoka nayo ni moja, kwa sababu chanzo cha hiyo taarifa ni kimoja ambacho ni maandiko matakatifu. Lakini itikadi zitakuwepo tofauti, na zikiwepo tofauti Zinatufanya tunakuwa na mtazamo katika eneo hilo, hata kama mtazamo huo tulivyotazama sio sahihi, kwa sababu yako madhehebu ambayo yametoka na tafsiri ambazo ukiingia kwenye maana yake halisi unakuta kwamba hii tafsiri sio maana yake, lakini ndivyo ambavyo wameamua wao kulazimisha iwe hivyo na wanaifuata hivyo. Sasa hiyo inakuwa ni itikadi, sio imani. Sasa kuna mtu alizungumzia habari za Upentekoste, nimezungumza habari za Upentekoste bandia na Upentekoste asilia. Sikulisikia vizuri, sikulisikia hilo swali, lakini inavyoonyesha kwamba wasikilizaji wetu wengi sana wamegutuka kwenye eneo hilo, kwamba hivi kuna Upentekoste bandia. Sasa kama kuna Upentekoste bandia, Upentekoste halisi na bandia ni upi? Tukija kwenye Upentekoste asilia ni kwamba yako mambo 16 yanayoutambulisha Upentekoste asilia, ambayo hiyo sasa ni somo jingine linahitaji kuwekwa, linahitaji muda wake, kwa sababu kutamka tu mambo 16 peke yake hakutoshi, ni kuyatamka hayo na kuelezea mahali pengine ambapo watu wametofautiana na hapo, wamepishana na hapo katika mambo 16. Lakini yaliyo kubwa ya msingi sana, Upentekoste asilia umejikita kwenye wokovu wa Yesu Kristo kama kanisa la kwanza lilivyokuwa linafundisha kwenye Matendo sura ya 2 mstari wa 47. Anasema Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Upentekoste unaamini kwamba kanisa la Kristo ni la waliookoka. Hilo la kwanza, kama ilivyoandikwa, na kwamba waliokuwa wanaingia katika kanisa la Kristo ni wale waliokuwa wakiokolewa na Bwana mwenyewe, sio kwamba wanaokolewa na watu. Bwana akalizidisha kanisa kwa waliokuwa wakiokolewa. Na injili iliyokuwa inahubiriwa na mitume inasema tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mambo matatu: toba, ubatizo wa maji na ujazo wa Roho Mtakatifu. Haya waliyapa kipaumbele kanisa la kwanza. Mtu anatubu, anabatizwa, anajazwa Roho Mtakatifu. Sasa huu ndio Pentekoste asilia, unalenga hayo. Kama hayo hayafanyiki, hayako halisi, Huo sio Pentekoste.
Hauko Pentekoste hapo. Hauoni Pentekoste hapo. Yaani nikipungua moja kati ya haya kwamba hamjamwambia mtu okoka alafu kakimbilia kubatiza na kujaza Roho Mtakatifu, inawezekana kukawa na maswali.
Kwa hiyo kati ya hayo tayari ni mushkeli. Yes, Kabisa. Kabisa kabisa.
Right.
Yani hiyo ndio practice yake. Yani unaonekana katika utendaji katika mambo hayo makubwa matatu.
Matatu
Sasa mambo ya karama za kunena kwa lugha, mambo ya unabii, hizo ni karama za Roho Mtakatifu. Upentekoste naamini katika karama zote 9. Upentekoste naamini katika tunda la Roho, vile vipengele vyote 9. Na kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu hawezi kukupa kimoja, hawezi kukupa karama akakunyima tunda, hawezi kukupa tunda akakunyima karama, kwa sababu ni Roho Mtakatifu huyo huyo mmoja, na vitu vinatoka kwa huyo, inaitwa karama za Roho, tunda la Roho.
Moja.
Kwa hiyo yeye anapokuwa ndani ya mtu, hivi vitu vitaonekana vyote ndani yake. Huo ndio Pentekoste asilia. Sasa pakitokea wimbi jingine linalotumia jina hilo au linalotumia utendaji unaofanana na huo, lakini yale mambo ya msingi hayako halisi katika, hayaonekani, ndio tunakuwa na mashaka.
Hayaonekani, lazima kuwe na mashaka hapo. Sasa tunasema huu ni Upentekoste bandia sasa.
Umejipachika, yani umejipachika.
Kwa kweli
Sasa pia nieleze, kuna watu wengine wana nia kabisa ya dhati ya kuwa na imani ya kweli, ila hawajalipata fundisho la kweli.
la kweli, sawa.
Sasa hawa sio majasusi wala sio ndugu za uongo, ni watu walioamini nusunusu, lakini tatizo hili si la kwao. Wamepotoshwa au wamepewa nusu dozi. Unaona, hawakupewa dozi kamili na wako wengi, unaona, ila kile walichonacho ndicho wanachokiamini. Kwa mfano, Paulo alipokwenda Efeso aliingia kwenye kikundi cha watu walikuta wanasali, naye akajumuika mle ndani, wakafanya ibada wakamaliza. Sasa alipomaliza, Paulo akawa anasikiliza, hivi hawa watu ni watu wa imani gani? Wanasema wao ni wanafunzi wa Yesu. Sasa akasema ni wanafunzi wa Yesu wa namna gani? Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamisi kwenye ibada. Sasa walipomaliza kuhitimisha ibada, wanampa nafasi ya kusalimia, akawauliza swali, hivi ninyi mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakashtuka, akasema hata kusikia hatujawahi kusikia.
Hatujawahi.
Akashtuka sasa, sasa hivi mmebatizwa ubatizo gani sasa? Unaona, Paulo anahusisha Roho Mtakatifu na ubatizo.
Yes.
Mmebatizwa ubatizo gani? Akasema sisi wana, alikuja mtu Apolo hapa akatuhubiria habari za ubatizo wa Yohana na tukatubu, na akatuza habari za Kristo kupitia ubatizo wa Yohana tukamwamini. Akasema aha, sasa kuna tofauti kati ya ubatizo wa Yohana na ubatizo wa Yesu. Maana yake ni kwamba ubatizo wa Yesu
Okay, ina maana hao walikuwa wamepata ile kutoka kwa Yohana Mbatizaji.
kwa Apolo aliyehubiri habari za Yohana Mbatizaji.
Apollo, habari za Yohana. Okay, kwa hiyo wao aliingia na injili hiyo.
Na ndiye aliyekuwa anaijua.
Na wakaiamini ile.
Yes, yeye alikuwa mwamini mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji.
Wa Yohana, yes.
Apolo akahubiri injili ya Kristo lakini kwa mtazamo wa Yohana Mbatizaji.
Lakini wa Yohana Mbatizaji. Sawa.
Umeelewa hapo?
Sawa.
Sasa Paulo akawaambia wale wanafunzi kwamba Yohana alikuwa anabatiza kwa ajili ya toba, ili watu watakaomwamini yeye wakitubu waje kumpokea Yesu Kristo ambaye alikuwa anatabiriwa kwamba atakuja. Sasa unabii wa Yohana ulishatimia na ubatizo wake ulishafikia ukomo. Sasa hivi watu wanampokea Yesu, wabatizwe wawe wanafunzi wa Yesu. Hapo akiwa anaelezea kubatizwa ni kuwa chini ya mamlaka ya. Ukibatizwa wakati wa Yohana unakuwa chini ya mamlaka ya Yohana. Ndio maana wanaitwa wanafunzi wa Yohana. Sasa watu wanabatizwa wao chini ya mamlaka ya nani? Ya Yesu.
Yesu.
Na ubatizo unaobatizwa kuwa chini ya mamlaka ya Yesu unaambatana na kujazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu wao walikuwa hawatofautishi, hawatenganishi kubatizwa mtu katika maji baada ya toba na kujazwa Roho Mtakatifu, ilikuwa havitenganishwi.
Yes.
Kwa hiyo akajua kwamba ndio maana hata hawajasikia habari za Roho Mtakatifu, kwa sababu hawajabatizwa ubatizo unaowafanya waamini Yesu Kristo wapate ondoleo la dhambi. Ndipo sasa waliposikia, aha, kwa hiyo kumbe hata achilia mbali kwamba hatujui Roho Mtakatifu, hata ubatizo tulionao ulisha expire,
Tunahitaji ubatizo mwingine mpya.
mwingine. Sasa watu wanaosema kwamba nitabatizwa mara ngapi, imeandikwa katika Biblia kuna watu ambao wamebatiza mara mbili.
Askofu, muda wangu umenitupa mkono kweli. Hapo natamani tuendelee.
Haya bwana,
Nadhani msikilizaji pia na mtazamaji, ni mambo muhimu na ya msingi sana, lakini hebu tuyape nafasi, tusiyakimbize.
kesho.
Manake hapa nadhani ndipo tunapohitaji kufahamu. Na tumeingia kwenye eneo gumu sana la majasusi, na kipande cha majasusi nadhani ni kipana sana. Mimi hapa niko na maswali yako mengi sana, lakini nikiangalia pia na muda wangu naona pia umekuwa sio rafiki. Lakini askofu, nikushukuru sana kwanza, lakini nikupe nafasi labda ya kuweza, kama unaweza ukataja namba ya simu watu ambao wanaweza wakawa na maswali. Najua kuna maswali mengine hatuwezi kuyapata, na bahati mbaya tumekuwa na simu kidogo haikutupa ushirikiano. Kama unaweza ukataja namba ya simu ambayo wanaweza wakatuma tu message hapo na labda ikatusaidia mahali pia kesho kuweza kuwahudumia wenzetu ambao kwa siku ya leo hawakupata huduma hii.
Yeah. Wote wenye maswali kuhusiana na ujumbe wa leo au mada ya leo wanitumie message kwa namba 0766 777 126, 0766 777 126. Tuma tu message, usipige, kwa sababu hutanipata kwa kunipigia.
Sawa. Na haitapokelewa. Ikipokelewa bahati mbaya.
Lakini kwa message, kesho nitakapokuja hapa nitakuja nikianza kujibu maswali ambayo nitakuwa nimetumiwa kwa njia ya simu.
Yes. Asante sana, nikushukuru sana Askofu. Kwa kweli nimebarikiwa binafsi. Naamini na msikilizaji na mtazamaji watakuwa wamebarikiwa vivyo hivyo. Message ni nyingi hapa zinaonyesha kwamba wamebarikiwa sana, akina Salome Amasi, akina Alhapinesi. Okay, asante sana my Bishop, tunakushukuru sana. Na yuko sambamba akina Benjamin, akina Peter Mwapi. Wako wengi.
Sawa.
Wako wengi sana. Kwa hiyo tumepata kidogo breakdown ya mawasiliano hapa, lakini nadhani kesho mambo yatakuwa mazuri. Tukuahidi msikilizaji kwamba hatutakuangusha. Asante sana Askofu, nikutakie mapumziko mema kwa ajili ya kujiandaa na kipindi cha kesho.
Asante sana.
Asante sana. Msikilizaji, kwa heri. Mtazamaji wa Shalom TV Online, hadi siku ya kesho, Mungu akitupa uzima tutakuwa pamoja. Kwa heri kwa sasa.
Kati ya maandalizi ya semina za Mwalimu Kristo.